La madaktari bingwa kutoka Chuo Kikuu cha Istanbul nchini Uturuki linatarajiwa kutoa mafunzo ya mbinu mpya za kutibu mifupa ya watoto kwa madaktari wa fani ya tiba hiyo walioko Taasisi ya Mifupa Moi kuanzia Juni 16 hadi 19 mwaka huu. Beatrice Eric ameandaa taarifa ifuatayo.
Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii Dr. Seif Rashid amebainisha hilo kwenye ufunguzi wa kongamano la madaktari bingwa wa tiba ya mifupa kwa watoto kutoka Moi na Uturuki ambalo litafanyika kwa nadharia na vitendo, lengo likiwa ni kuboresha huduma za matibabu Moi.
Mabadiliko ambayo tunayategemea, ya moja ni kubadilishana ujuzi ambayo ni muhimu sana, na ya pili ni kuweza kufanya kutoa hizi huduma na kuweza kuwasaidia wagonjwa mbalimbali katika hii wiki ambayo watakuwepo hapa nchini. Na kwenye eneo hili maanake watakuwa wanatoa huduma, lakini vile vile na madaktari wetu vile vile watapata fursa ya kuongeza ujuzi waliokuwa nao.
Mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mifupa Moi Dr. Othman Kiloloma amebainisha kuwa lengo la kongamano hilo ni kubadilishana uzoefu, ikiwemo kujifunza mbinu za kutibu mifupa kwa kutumia darubini maalum na kubadilishana viungo na mifupa iliyoharibika kwa kuweka kiungo bandia ili kuleta mageuzi makubwa katika matibabu ya mifupa.
Matibabu ya binadamu yanabadilika, hayajasimama. Kila siku kile ambacho kinasemekana kinatakiwa kifanyike kinabadilika, na siku nyingine kinakuja kipya ambacho hawakufundishwa darasani, unatakiwa ukijue. Kwa hiyo forum hii kwa siku mbili za mwanzo tutajadiliana kwa kina nadharia ya matibabu hayo hapa ndani. Baada ya hapo zitafuata siku mbili za practical.
That's our meeting is we support and they support us to do many surgeries here, and we are sharing our experience. That's why we come here to learn and to teach if it's possible.
Wananchi wametakiwa kujitokeza kupata huduma hiyo ya matibabu ya mifupa kwa watoto siku ya Alhamisi na Ijumaa, ikiwemo mguu kifundo, mivunjiko, kupishana viungo na majeraha ya moto. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel 10.
Kada.